Imekuwaje mali zote apewe shemeji ZUWENA? Ni nyie mmesema au kaka ndo amesema?
Hapo inabidi mali zote akabidhiwe mke wa marehemu kwa sababu marehemu alimpenda sana mke wake.
Yaani mkianza kuongelea masuala ya upendo, hata mimi alikuwa anipenda sana, ila sijapenda, sijalizi chochote jamani. Kweli mimi ni ndugu yangu yule, mjue.
Yombo, tushasema mali zote anatakiwa apewe mke wake, labda yeye mwenyewe ndo aamue kugawa mali kwa watu.
Shemeji, usiwe na shaka, mimi ni familia yenu, nitawaangalia wote kuanzia mama. Kiufupi, nitasimamia kila kitu alichokuwa asimamia mme wangu. Sio kwamba nimepewa mali ndo msizitumie. Mali zote nilizopewa ni zenu pia, tofauti ni jina tu kwenye uandishi.
Sasa hapa shemeji ni saba kweli, kaka hakukosea kuoa.
Asanteni sana, mimi kama mjumbe nimefikisha kila kitu kilichokuwa kimeandikwa. Asanteni sana kwa usikivu wenu na poleni pia kwa msiba. Kwa hiyo tuendelee na kazi zingine hapa kijijini.
Na wewe pia asante mjumbe. Kwa hiyo naomba tusipite njia moja, hatujapika huko.
Yombo bwana, asante bwana, mimi tena kula nyumbani bwana.
Huna lolote, tumekukomesha.
Tena usijifanye unajua sana kunifundisha maisha. Wewe sio babangu wala sio mamangu. Kama kaka yako mlimzika na smartphone, mwambie ingia WhatsApp anitumie voice note ndo ya kunikataza nitaacha. La sivyo mnapigia mbuzi gitaa.
We mbona mwanzo haukuwa hivi? Na haya niliyajua tu. Ona sasa hivi sasa marehemu hata hajaoza vizuri, umeshaanza kupaka makeup kama mtengeneza vyungu. Hayo makope yamefunika macho mpaka uoni mpaka kesho. He, haya hizo nguo kama waluka moto kweli. Kaka akiona haya si hata kasirika huko aliko.
Alafu shemeji ilikuwa na kuheshimu, kumbe upara wenyewe wa bure. Maswala ya kuniambia eti nisubiri marehemu aoze ndo nifanye starehe, muue mama yako ndo ukae ili usubiri uone kama hizo starehe utasubiri kuzifanya au mpaka mama yako aoze.
Ujue nitakulamba makofi. Mama naumwa, vitu vyote umeshikilia wewe. Hivi wewe ni binadamu lizaliwe au litapikwa?
Huyo mama anayeumwa ni wangu ni wenu. We acha kupapalika hapo na maneno yako mimi siyaelewi. Cha kufanya tafuta pesa. Ukifa mkeo abaki pazuri. So nakaa hapo tu kutegemea vya kaka yako. Watakuja ukuoa hapa mjini.
Ujue unanichokonoa minyoo ya fujo. Ni kulambe makofi, mme wako aanze kuja kunitokea tokea usiku nimempiga mke wake.
Kwa nguvu gani ulizokuwa nazo wewe soda ya Pemba? Unipige tupigane. Shoga yangu wewe naye wahi, unaongea mwaka. Hebu tuoi madanga, muda wa madanga tukichelewa ametubebea.
Yaani una roho ngumu sana. Wataka kuniambia una hata 1000 nikachukue dawa za mama? Mimi mpaka jana nitoke kazini, muda sitakuwa ushaenda.
He, we vipi? Kama atashindwa kusubiri basi afe huyo, kachoka kuishi. Yaani niache kwenda kutunza bendi nionekane na pesa nipate madanga ya maana nikupe wewe ukafanya matibabu ya mamako. We mgonjwa kweli. Ingekuwa mamangu hapo sawa, ila mamako hata mshipo wa aibu haunishiki. Baadaye bwana, mimi naweza nikarudi au nisirudi. Unaweza ukafunga mlango au usifunge.
Yaani anaaibisha sana familia yenu. Umeshinda kumkanya wakati wewe ndo mkubwa uliobaki.
Eti anaibisha familia. Wewe aibu imekushika kama nani? Mwanafamilia au mtoto wa shangazi au mtoto wa mjomba? Ujue huu mtani wa mbea sana. Eti yo nimkanye. Ulitaka niongee mpaka makalio nisaidie, nianyanyue juu, nianze. Bwana shemeji, umeshindikana. Badilika. Umeshinda kufuatilia mambo ya mtaa wako, kazi kufuatilia mambo ya familia za watu. Wewe si mjumbe, si ufuatilie mambo ya mtaa wako.
Huo mdomo hautakufikisha popote, ila nimeshakwambia familia ndio inayodhalilika.
Wewe ulitaka mdomo nifikishe wapi? Natembelea mdomo au miguu? Hebu kasimamie kesi huko. Mzee mzima kazi umbea tu. Lile tumbo kama kitanda cha leba. Yaani nyumbani kunichanganye, mtaani uje tena mnichanganye. Kwa nyie kuweza. Toka hapa.
Sasa wewe unaanzisha hapa ni ugaigai. Mi bwana Alosto, mzigo uko wapi? Mbona pigo za kishamba hizo? Mimi na Alosto bwana.
Nimekwambiaje nasubiri walete bwana ZUWENA, usijali mimi si ndo balia wako. Sema kuna mtu kakuelewa pale kaniambia nimuitie.
Yupo vizuri au ndo uchwala? Hela zenyewe anazo. So naita tu pale naendaenda tu afu hela zangu hazirudi.
Mbona kama umeanza kufanya kazi na mimi leo bwana? Hebu twende.
Wewe Yombo, nakutafuta wewe, mamako amezidiwa amepelekwa hospitali, ila amesemaje uende wewe pamoja na ZUWENA.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Umesema jina lako nani vile? Jina langu naitwa ZUWENA. Hii sehemu yote wanijua, ni PDG wa kike. Oh, wow. Kumbe ni mtu maarufu sana eh. Nimefurahi kusikia hivyo. Mimi naitwa Joe. Ni mtu wa serikalini pia. Oh, jamani, kumbe ni mtu wa serikalini. Basi usijali, mimi nitakufurahisha.
We Meli, shoga yako yuko wapi? Si mmetoka nyumbani kule mbio mbio mmekuja huku. Hebu nielekeze alipo.
Wewe naye mzee ni msumbufu jamani, si umwache mtu awe huru enjoy maisha yake. Unakaa kumbanabana tu shemeji yako. Kama wewe ndio umeachiwa jamani.
Wewe dada, sina mzuka wa kutukana na mtu. Funga hilo bwawa lako, usiniletee upe kama nyuma ya mguu wa shetani. Mtoto mdogo unatembea na baba zako. Kama sio kujitafutia laana ni nini? Macho madogo kama vidonda. Hebu nipishe hapa, nipishage mimi. Nitafutie ukandambili mwenzio yuko wapi?
Mimi nimekuelewa, basi tuondoke, maana mimi biashara zangu hazina ubabaishi. Natumai kesho tena utanitafuta. Mimi sina mbambamba.
Nimependa ujasiri wako, inaonekana wewe sio mwoga.
Tangu lini PDG mkubwa kama mimi tajiri ZUWENA niwe na uoga?
Naongea na wewe PDG, hamka hapo, twende kwa PDG yake hospitalini huko. Unatafutwa na mkwe wako na siwezi kwenda bila wewe. Sasa cha kukuomba, naomba twende mara moja utarudi.
Unasemaje wewe? Naenda hospitalini, mimi ndo dokta. Labda asiponiona atakufa. Yaani niache kazi zangu eti niende hospitalini kumuona mzee mzima na watoto wake wakubwa kama wewe mmoja ndo wewe mwenye kipara kama nyuma ya sufuria huna hata akili. Kwa taarifa yako siendi kokote, siwezi kuacha starehe zangu baba, nisamehe.
Mpenzi, huyu mchafu mchafu hapa kaja hapa ni nani?
Baby, huyu waga ni mtu wa katakata majani pale home, kwa hiyo ni kama huwa hana akili vizuri, we mzoee tu.
Mnasemaje nyie bebelu? Kwanza nianze na wewe hapo, Goliati wa Kiarabu. Nani mchafu? Mzee mzima, umalaya tu. Umeacha familia huko, haijui kama kitu cha familia kinazinzika huku, kupeleka tu magonjwa nyumbani. Eti yani utakuja kupeleka magonjwa kupinduka nyumbani. Umeona haitoshi, umeanza kutembea na wake wa marehemu. Sasa kwa taarifa yako, huyo hapo alipo ana msiba mbichi, hata mme wake mbinguni hajafika. Ndio kwanza aanza kudangika. ZUWENA, kabla sijaamsha mashetani yangu, naomba tuondoke.
Babu we unikome, siwezi kuondoka. Mimi sio kuchungwa chungwa hivyo, mimi sio mtoto eh. Kama ni vile nimeona dunia, mimi mke wa dunia.
Mmoja, tuondoke.
Uondoke na nani? Siendi.
Nasemaje? Mbili, tuondoke. Ikifika tatu utaenda hospitali huna meno ya sebleni na kizazi nimekipindisha shemeji.
Kona ntisha.
Tatu.
Basi tuondoke, tuondoke. Sitaki sina mtu mimi. Yaani najuta kuolewa kwenye hii familia. Kama nimeona dunia. Na kwa taarifa yako tunaenda dakika 5 tu kuharibia tu starehe zangu. Naomba twende nirudi mimi endelee na madili yangu. Kwa hiyo shoga yangu unaacha peke yangu.
Ukiongeza neno lingine we mweupe kama wali wa kuzimu, nitakulamba makofi nishtue kizazi, uzae vilema wa shepu, ujaze ukoo mzima watu wasiojulikana. Mshenzi we, toka hapo.
Jamani basi.
Yaani shemeji, leo nakwambia mama yangu akifa unaenda naye. Yaani amekosa hata usafiri wa kumpeleka hospitali. Gari ambayo kaliacha kaka kwa ajili ya kubebea mazao kwenye kwenda kuuza, umekodishia watu wanauzia pombe. Yaani kijijini yale mazao yanafikaje mnadani?
Yaani shemeji, sikujua kama mwanaume anaweza kuongea mambo kama hayo. Una mikono, Huwezi kubeba kupeleka mnadani. Yaani niache kuwekeza kwenye mambo yangu ya maana, nikae nawekeza kwenye mazao. Na faida nayo gani hayo mazao? Mimi mwenyewe muda mwingine sikai nyumbani shemeji. Hayo mazao mimi nayafanyia kazi gani? Kama umeshindwa kubeba, acha.
Yaani siwezi kuongea sana, twende hospitali. Yaani mama kapelekwa na baisikeli hospitali wakati gari lipo la ulisi.
Wewe naye vipi? Mbona kigeugeu? Mara sijui mazao sijui fa nini? Mara sijui libebe mgonjwa. Wewe unasimamia wapi?
Nasimamia barabarani. Wewe unaona mimi nasimamia wapi? Niko juu ya bati hapa, niko juu ya mawe. Shemeji ZUWENA, funga hiyo dimbwi lako tufike salama.
Mjumbe, nimekuja hapa kushtaki juu ya ZUWENA.
ZUWENA kafanyaje tena?
Mjumbe, nimekuja kushtaki, hii inatoka moyoni kabisa. Kama utamfikishia sawa, ila aache kutembea na mume wangu. Sasa hivi mume wangu amesahau hata familia yake, watoto hawahudumii. Na mfata ZUWENA anaambia wanaume wote ni wake, hata babangu angechelewa angekufa angekuwa ni mtu wake. Kweli mjumbe, hiyo ni haki?
Yaani ZUWENA kashakuwa gumzo mtaani, hambiliki kabisa.
Mjumbe, mimi ninaondoka, ila nimeshatoa taarifa. Akitaka ubaya ni ubaya juu ya ubaya, tutaoneshana. Asituone tumetulia. Nimeondoka kwetu, nimeaga. Akiendelea nitamfurahisha.
Yaani mpaka nachoka ZUWENA, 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 ZUWENA.
Ni kwa nini ndugu wa mgonjwa amechelewa kufika? Hali ya mgonjwa ni mbaya sana. Wewe wa kiume, kimbia pale mapokezi mara moja, waambie wakupe sindano za mgonjwa aliyopo ICU kabla sijaingia ndani niende nazo. Ila fanya haraka, fuata kwanza dawa, alafu ukifika hapa nisubiri kwa sababu kuna maneno ameongea mgonjwa kabla hajawa na hali mbaya. Dokta, samahani kidogo kabla hujaingia ndani. Wewe shemeji, nenda kwanza, tangulia, mimi utanikuta hapa. Naongea dokta mara moja. Dokta, nilichokuwa nataka kuambia ni kwamba au tusongee mbali kwanza. Kama wewe ni dokta, pia ni mzuri pia. Unastahili kuwa bwana wa mtu. Mimi nimekupenda. Kitu cha kwanza, heshimu kazi yangu. Pili, mimi nipo kazini hapa. Jiheshimu. Angalieni hali ya mgonjwa wenu kwanza, ndio lete mapenzi baadaye baada ya kazi.
Dokta, nesi amesema ameshatanguliza ICU.
Basi nsubini hapa dakika 5.
Kwa taarifa yako wewe kenge maji, unadhani sijakusikia hivi kwa mtongoza dokta? Mbona hujiheshimu wewe?
Kwa hiyo kama umesikia huyo dokta sio mwanaume au? Yaani mimi hapa natongoza mtu yeyote, hata wewe pia naweza kutongoza. Nategemea na usiku nimeamkaje na naangalia vipi, unanifaa au la.
Tena nikome kabisa. Hiyo laana isambaze huko huko, isambaze huko kabisa. Yaani utasababisha watu wale vitu vya marehemu, siku akirudi watamjibu nini?
Au samahani wa kupotezea muda kidogo. Taarifa zilizopo ni kwamba mama kaparalyze upande mmoja, yani yupo kwenye koma, hata kuongea hawezi. Ila kabla hajapata koma, kaacha kaandika haya hapa na akasema mtoto wake wa kiume ndo apewe.
Huyu mama kaandika nini? Hebu ngoja nisome kwanza.
Mwanangu Yombo, mume wa ZUWENA alisema kabla hajafa, sema nilikuwa naogopa kukwambia, endapo akifa huo ugonjwa wa ghafla aliokuwa nao, mrithi wa vitu ni mke wake, ila mrithi wa mke wake ni wewe. Alisema uzae naye mtoto wa kwanza, kama atakuwa ni wa kiume muite jina lake, ila kama ni wa kike muite jina langu. Na siku marehemu anakata roho alimwambia ZUWENA aolewe na wewe. ZUWENA akaitika tu na marehemu akakata roho.
Ni muwewe ZUWENA.
Shemeji, mbona umeshangaa vibaya? Mamako ameandika nini? Hebu tuone.
Hebu kausha. Kaandika mambo ya kifamilia kuhusu baba yetu ambaye alikufa kwa vita ya Majimaji.
Kwa hiyo kuja kote hospitali tumekuja kuangalia barua ya watu waliokufa vitani. Mimi naona tu niondoke hapa, sina muda wa kupoteza. Mama yako ameshapata mshituko huyo hapo ni leo.
Hebu subiri kwanza shemeji ZUWENA. Nataka nikuulize jambo la kibinadamu tu.
Mimi siamini kama marehemu hakuacha neno la mwisho kabla hajafa. Hebu niambie, aliacha neno gani? Kwa sababu alifia mikononi mwako.
Neno la mwisho alisema hivi, shika 50 zako na mimi shike 50 zangu, tusifuatiliane. Ndio maana mpaka sasa hivi nafanya nachokitaka.
Hizo 50 ulinipa wewe au yeye? Mnavyoniambia nizishike, mliniwekesha. Ila ukweli utakuja kujulikana tu na utafahamika. Mama mkwe wako ameparalyze, inabidi akae hapa mwezi mzima ili kidogo awe sawa. Hiyo bili analipa nani? Ulivyokuwa yani baadaye hebu tufanye hivi, tuchange, tumhudumie, mambo yawe sawa.
Ingekuwa pombe ningelipia. Yaani mama yako amekunywa mpaka amezilai, bili ningelipia, ila bila hospitali, he, kachangisha kijiji. Na kama huna lingine la kusema shemeji, niambie niondoke. Maana umenitoa huko mbio mbio, mama mkwe wako anakutaka na amekuwa na juu mpaka umenifukuzia madanga. Kumbe mama mkwe mwenyewe haongei. Haya, kwa hiyo umeniita hapa kupiga naye picha ya ukumbusho, labda anakufa leo au kesho. Alafu kote kama hujui shemeji, kawaida ya wafu huwa wanaongea. Kwa hiyo huyo mwanaye aliyekufa kashaongea na mama yake, kaona huko ni pazuri, wameanza kuitana kimtindo. Mimi usinifuatilie fuatilie shemeji yangu, niache niende kwa madanga yangu. Wameshaanza kuitana hao wafu.
Kama ni kweli wameanza kuitana na ni pazuri kama unavyosema, ukiendelea kuongea vibaya kama umekatika kichwa kuhusu mama, nitakupeleka kwa mumeo. Naona kakuita na wewe. Kama huoni umuhimu wa kukaa hapa, naomba utoke. Toka.
So what?
Sanyanya, songa ugali ule ule na shetani wako mwenye mwanya kwenye kizazi.
Chefu nyaka.
Afadhali nimekuona kamkubwa. Simu yako ulisahau pale dukani. Alipiga sana yule mdogo wako yule wa mwisho, nikaona nipokee kwa sababu namjua, nikamwambia simu umeisahau.
Nani? Diamond?
Ndiyo, yupo njiani kasema anakuja. Sijui kwa kuwa hakuwepo msibani ndio maana kaamua kuja, na amesema anakuja kwa saa 1 jioni atakuwa ameshafika hapa kijijini.
Anakuja, anajua kuna mgao wa mali. Hapa hakuna mgao wa mali, mwache aje ashuhudie tulivolisi upepo. Haya, asante. Na simu yangu iko wapi?
Nimeacha chaji pale pale dukani. Kwa hiyo wewe ukipita tu pale, ukiwapita njia kwenda kwako pale utaipitia. Sasa hivi nafuata mayai niliacha nyumbani.
Yako ya kuku.
Ah, Yombo, wachi bwana mambo yako ya kuku bwana.
Nilijua ya kwako. Nilijua siku hizi unaacha nyumbani baadaye utembee nayo. Kuna mapenzi ya ghafla, utakuja ukose mtoto bure. Haya bana, baadaye.
Sawa bwana Yombo, baadaye.
Huyu Chibu anakuja kufanya nini kijijini? Anajua atalamba kitu. Mwache aje wakati ZUWENA ameshavivuduga.
Afadhali nimekuona, wewe utanisaidia kufikisha ujumbe.
Ujumbe gani na kwa nani?
Kwa huyo shemeji yako ZUWENA, hivi mnaishije naye?
Kama tunavyoishi naye kila siku. Wewe kwa mawazo yako tunaishije naye? Kama mamba. Ushamkuta kahala mtoni au?
Hivi yule ni mwanamke wa aina gani? Na wewe shemeji yake unamwangalia tu mambo anayoyafanya tu.
Ebu nenda kwenye mada, usichokonee minyoo ya fujo, imetulia sasa hivi.
Shemeji yako anatembea na mume wangu, na hapa nimetoka kwa mjumbe, nimeshamshitaki tayari.
Ndo ile tu.
Unaona dogo?
Kwani we mmeo anasemaje?
Anasemaje kuhusu nini? Niongee na mume wangu wakati mwizi namjua.
Sasa kama mwizi unamjua, si umkomeshe na wewe. Tembea na mwanaume wake na yeye pia, kwa sababu mapana kwa mapana, usionyeshe unyonge.
Huyo ZUWENA na mwanaume mmoja.
Ndio ufanye ukatembee nao wote, wote umkomeshe. Sasa si shida yako ni kushindana. Mwenzako ameshajivia, hana hisia yule. Sasa nimekaa na kusikiliza. Wewe naye mtu mzima na akili zako. Wigi kama mchicha uliolala bila kumwagiwa maji. Wigi limekauka. Hayo mambo ni yakuja kuniambia mimi. Ujue nilikuwa nakutulizia tu.
Kwa taarifa yako siwezi kubishana na wewe. Familia yote ishalaaniwa. Sasa nitakachokuja kufanya kwa ZUWENA, msinitafute, mwambie aachane na mume wangu.
Eti mwambieni, mwambieni nyimbo ya Zuchu hiyo. Si umfate umwambie mwenyewe. Nyongo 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 nyongo. Mfate umwambie kwa wewe kuweza. Kinaogopa tu kudundwa.
Hodi hodi, hodi hapa.
He, Diamond.
Kaka, shikamoo.
Malaba, za huko tokako.
Ah, kaka salama, mbona nyumba imepoa?
Ulitaka nyumba iwake, ichome moto. Watu wamekufa, wengine wameenda kudangika huko, wengine wameparalyze, wataka pawake. Kuna harusi ya shetani hapa. We hata kwenye msiba kakako ukuja. Umekaa kulegeza kuna nili tu kulegezea wanawake macho mjini. Nilikuwa nakusubiri ujae. Miezi imepita mingapi? Hujaja. Hata kutuma 2000 la mbilami hapana.
Hapana kaka, sio hivyo. Haso nyingi mjini, maisha magumu sana mjini, alafu mziki wenyewe mgumu sana.
Wewe unaimba mziki gani wewe? Wa kuimba utakuwa wewe. Familia yetu yote uko mzima hakuna mwimbaji zaidi ya babu yako yule mzee Sele aliyekuwa anaimbia watoto hadithi za zamani. Na yeye mwenyewe alikuwa sio babu yetu, alikuwa ni rafiki wa babu yetu. Umelisi wapi?
Amna kaka, sio hivyo, ni kipaji cha kuzaliwa.
Hebu imba kidogo.
Yatapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watakuheshimu wanaokudharau, kaza moyo ivumilie.
Umeamua na kunichamba nilivyokuambia hujui kuimba. Hiyo nyimbo ya mafumbo umeandika lini? Umeandika lini? Au umetunga sasa hivi kunionyesha nina kihelehele?
Amna kaka, nimeimba hiyo nyimbo yangu kabisa, inaitwa Yatapita.
Hebu usinichanganye na wewe. Haya, kama yatapita ingia ndani, pitia huko, tokezea chumbani ukalale.
Shemeji ZUWENA yuko wapi? Maana nasikia njaa, najua atakuwa ameshapika na njaa balaa.
Unataka kumwona shemeji yako? Haya, ingiza mizigo ndani, nikupeleke shemeji yako alipo ukale.
Sawa kaka, nitafurahi sana.
Nimeagiza wine muda mrefu lakini mpaka sasa hivi hujaleta. Mpaka nikuanzishie fujo ndo uelewe kama ZUWENA ameniagiza kitu. Hebu niletee bwana, sio nakaa kia sala tu meza haina kitu mpaka watu waone mimi sina hela. Nakuletea dazu, samahani.
Shemeji ZUWENA, ni wewe?
He, jamani, huu unaita hela mwingine katokea wapi? Kwani familia leo imeniamkia mimi? We naye, wataka nini? Sitaki mazoea na nyinyi jamani, mniache.
Kilanga shwa.
Kaka.
Amna, usijali, tutakuja kwa shemeji yako. Huyu hapa, muombe chakula. Au muimbie ile yatapita akutunze. PDG huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Kaka, huyu niliyemuona ndo Shem ZUWENA au nimemfananisha?
Umemfananisha na nani? Shetani wako au? Ndio huyo huyo shemeji yako. Nenda kamtoe humo ndani ya kupikia.
Kipi kimembadilisha?
Unamuuliza nani? Yule ni kama shetani mkulia tu. Yaani siku hiyo kaamka tu ghafla. Nilichambwa asubuhi asubuhi hata chai sichanywa. Nikapewa matusi, nikashushia na chai, nikatulia. Siku hiyo sikumjibu. Nikamwona ili nimuone je ataendelea. Nikajua hiyo siku alikabwa na majini, kumbe akukabwa ni mizimu ya kwao ndio imeamka. Alitoka asubuhi kurudi jioni. Nikasuzana naye vizuri, kila mmoja akala vyake.
Yaani kumbe ndo hali iliyopo kijijini.
Ulitaka hali iweje kijijini? Yaani umekaa mjini umenyosha miguu, kazi yako ni kuimba, kujifanya mjukuu wa Bikidude. Haya, mama Dangote na huyu anaumwa. Tunafanyaje? Wewe mwenyewe umekuja na suruali zako za kubana, tukalipia hospitali hizo au? Kwanza hayo masuruali wametengenezea walevi, wakijisaidia kinyesi hakishuki. Haya, unakuja kijijini kichwa kichwa, unashindwa kuja na nguo zako za heshima. Vaa suruali yako safi. Ukipitisha chupa mguuni inapita, hata ukipita pembeni ya moto kama jiko limezima, moto unawaka kwa ule upepo. Sasa umekuja na hiyo nguo imekubana kama nguo ya ndani ya shetani. Hivi una hema kweli wewe?
Kaka, umenitukana sana. Mbona kama inaonekana huna furaha ya mimi kuja kijijini?
Nifurahi nini? Mgeni mwenyewe umekuja huna hata nazi. We mgeni mzigo. Umekimbilia kijijini kusikia kaka yako kafa, ukajua utaenda kuokota chochote. Ulisi uliobaki ndio huo huo, mchukue ZUWENA ukamuuze. Kwanza tunachanganya tu, niache.
Da, basi kaka, sasa hapo tunafanya nini kuhusu mama kutibiwa? Maana nimempigia dada Esma wakati upo mjini akasema kule biashara bado haijawa nzuri, kwa hiyo ikiwa nzuri itabidi aje na yeye pia.
Tena usiongee, huyo naye ndo wale wale. Utazani kitovu chake kimezikiwa Dar es Salaam. Kaja msibani, marehemu kazikwa mchana, kalala, asubuhi kaondoka hata bila kunywa chai, anasema nawe mzigo. Alivyoondoka haraka haraka utazani aenda kuzima moto. Yeye namsubiri hapa ajilete. Nilishindwa tu kuongea kwa sababu kulikuwa na watu wengi msibani.
Basi kaka, mimi sina neno, tuondoke.
We tangulia, subiri pale mbele, nataka niongee na ZUWENA mara moja.
Sawa kaka.
Sasa hapa nimwambie au nimwache? Maana akili zake yule ni mbili. Kwanza nitamuoaje ZUWENA? Mbona haija akilini? Ila nikisema nipinge mambo yanaweza yakaniendea ovyo. Marehemu akawa anifuata mpaka ndotoni. Ngoja nimfuate ZUWENA. ZUWENA, nimekuja tuongee mara moja.
Mbona Maudi Mpole wataka pombe?
Nizipeleke wapi? Nataka tuongee jambo.
Nitaongee wahi kuyamaliza. Nataka nimalize madili yangu nije nyumbani. Sasa ufunge mlango. Jana nimekuja nimeita, umeala kama umekufa. Mzee mzima unakoloma kama unapanda mlima.
Nizikolome, nimepewa kolomeo la pambo. Ebu twende kwenye mada. Mdogo wa marehemu kaja. Pia kama unavyojua Mama Dangote anaumwa. Tunafanyaje kuhusu hela za matibabu? Ila hilo sio swala sana. Nataka nikuulize swali. Marehemu alikwambia swala gani kabla ajafa kuhusu kuolewa?
Kuhusu kuolewa? Huyu amegundua nini kuhusu kuolewa? Mimi sijaambiwa kitu.
Una uhakika?
Ndiyo, kwani wajua nini?
Na mimi sijui kitu. Yeye ninachojua nimesikia inatakiwa uolewe na mtu kwenye familia yetu.
Mimi sijui, labda kama atakuolewa ni na mdogo wako Mando na Inaisa aliyemchagua.
Kwa hiyo unapindisha ukweli. Eti nishajua marehemu kasema nikuoe na nizae na wewe. Asa anza kujirekebisha mapema. Mashetani yangu ya harusi yakija yakanipanda, nikikuoa nitakunyosha.
Nani aolewe? Kama unahisi ndo njia ya kurudisha mali upande wako, baba umenoa.
Siongei sana. Acha niende nyumbani. Minyo yangu ya fujo ya matusi imelala ina njaa. Acha nikale nijue kesho cha kufanya.
Babu we kwenda na si leo sirudi nyumbani ushanitibua.
Nenda kalale ulale milele huko huko. Si unajua azimu zangu.
Hili shenzi laweza likanifungia kweli nikalale milele huko huko. Bwana usifunge, naweza nikarudi.
Zuchu, unajua umenimisi ila muda si mrefu narudi bwana. Sema mama huku nimekuja anaumwa, familia huku nimekuta ovyo ovyo, shemeji ZUWENA naye kabadilika, kaka mkubwa ndo hivyo alinda familia peke yake. Sema kaka mkubwa na kisirani huyo, lakini nishamzoea kwa kweli.
Yaani kumbe nakutafuta twende shambani tukachimbe mihogo, wewe upo huku unaongea na simu. Usiku kucha unaongea na simu kama unafanya kazi kwenye customer care. Hujalizika eh? Bado sasa hivi unaongea tena na simu kweli?
Hapana kaka, naongea na mchumba wangu.
Mchumba msebule unataka nani ya kuandalia chai? ZUWENA da huyo akiamka ni kuoga na kunyanyua kongolo zake kwenda kutafuta wanaume. Mama yupo hospitali, nani amwandalie uji ampeleke? Yaani wewe ndio mtoto umekuja kijijini, unataka nani afanye kazi zako? Eti unaongea na mchumba wako kabisa, huoni hata aibu eh? Ujui kama watakiwa ufanye kazi usiku, mnapiga stori za ajabu. Mara oh, baby fumba macho, sijui nakuja, sijui unakuja kwenda wapi? Uchawi umeanza lini? Utoke kijijini ufike mjini? Pumbavu kama mashetani. Ebu nyanyua mgongo wako twende.
Ila kaka, mjini mimi ni superstar, yatakiwa unipe heshima, mnipe heshima kidogo. Bado tu najua sijawa na hela nyingi, ila mimi ni mjini superstar.
Kaka, mimi mjini ni superstar, bado sijawa na hela. Hizo hela nyingi ndo tunazozitaka. Huo star kafungulie nati za milango ya kuzimu. Mshenzi, amsha pindo lako hilo, twende shambani. Tukitoka tuna hospitalini.
Sawa kaka.
Changamka, acha kuendekeza mapenzi.
Shoga yangu leo limekuja na mpya. Zipi tena? Nataka tufanye mpango twende Dubai. Nasikia kule madanga kibao, kuna mtu anaweza kutupeleka tena kwa bei zake. Ni nyepesi. Yaani katika mambo leo mkanao leo udugu kichwani mazuri ni hayo. Ehe, hebu niambie kwanza ni shilingi ngapi? Maana mimi ZUWENA ninataka nionyeshe show mimi ndo nani huko Dubai. Shoga yangu mimi niliuliza kasema milioni 10. Sasa mbona umeongea kujiogopa? Una wasiwasi gani? Vitu vinaweza vikauzwa tu. Mimi mambo ya pesa. Mambo ya pesa hayanipigi chenga. Naweza nikauza nyumba, nikauza kila kitu mpaka tukaenda Dubai ndugu yangu.
Uuze vitu gani kimbulu wewe? Nisingerudia jembe niende shambani, simge ungeuza nyumba na sisi tukiwemo. Sasa naongea na wewe kimbulu kenge mmoja wa kijani. Unataka kwenda Dubai kufanya nini na hilo komwe lako kama kitako cha bunduki? Kukaa tu kumshauri ZUWENA. Aya, ehe, aya, nikuulize swali. Au wewe ndio ulomuua mume wake ili umpande kichwani? Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Shoga yangu, nipe dakika 2 nikampe huyu mzee kiamsha kinywa. Hivi shemeji Yombo, nikuulize swali. Lazima ufuatilie mambo yangu eh? Fuatilia mambo yako, una familia, mdogo wako Diamond karudi, mama yako naye yupo. Fuatilia familia yako. Mimi huniwezi hata kidogo.
Eti sikuwezi, una sehemu za asili za chuma. Nitakulamba mabuti wewe. Kwa taarifa yako, mimi ndo kaka mkubwa niliyebaki. Huyo Chibu naye ananisikiliza mimi. Ndo naamua, na marehemu alisema nikuoe. Sasa nitakuoa tu utake usitake. Muda si mrefu natangaza ndoa.
Ninarudia tena, siolewi na wewe.
Sasa kwa taarifa yako, leo naanza kusambaza taarifa za harusi.
Siolewi.
Nasemaje? Utaolewa utake usitake. Wewe si mwanaume, wewe si mwanaume, wewe si mwanamke. Uza nyumba, nenda Dubai, nitakuonesha. Wewe naibu, acha kujiendekeza, kulima kidogo hivyo ushachoka.
Da kaka, mimi sijazoea. Mimi kazi yangu kubwa mjini mziki tu. Kulima mjini nalima wapi kaka?
Kwamba kulima huwezi, hujazoea kulima, ila kulima wanawake ndo kazi unayojua. Yaani kutoka Mpale mpaka hapa unahema kama umekabwa na shetani. Kutongoza, kuongea na simu ndo kazi, usiku kucha kuongea simu huchoki. Mshenzi nini? Ukazi unayeweza hapo. Hebu lima, inamisha mgongo hapo. Wataka nani akulimie? Unapenda tu kulimiwa, pumbavu. Inamisha mgongo hapo tuwae hospitali.
Sawa kaka, nitaendelea kulima ila nataka nikuulize swali moja.
Swali gani?
ZUWENA shemeji na wewe mna siri gani? Mbona siwaelewi? Nimefika jana tu ila ZUWENA anakutukana unamwangalia.
Kwa hiyo wewe ulivyotaka akitoka ni mchome kisu au? Kwa taarifa yako, marehemu kasema ni muoe ZUWENA. Hapa ndo nafikiria naanzaje kuoa ile tochi saiti mile ya mtaa.
Umuoe shemeji ZUWENA? Ila kaka, mimi nilikuwa na swali. Mali za kaka hizi alipata ghafla baada ya kufariki yeye, mama naye kaumwa ghafla. Hivi imekuwaje hapo?
Eishwe, mambo mengine yabaki kama ya kifamilia. Marehemu kashakufa, tuliza mshono.
Kaka, unanijua mimi tangu mtoto, nikihisi kitu huenda kuna kitu ndani yake. Nahisi kuna kitu hakipo sawa na wewe unanificha, ila nitajua tu.
Kujifanya mchawi kipi unakijua wewe? Hebu endelea kulima, acha porojo.
Nitajua tu.
Hata ukimwezi. Umbea sio dili, fuata kilichokuleta. Usifufue vilivyolala.
Zuwena, ujue mimi ndo mzuri mzima kijijini hapa. Ujue mimi ndo napendwa na wanawake hapa kijijini. Alafu pia namuogopa shemeji yako, akija kujua nipo na wewe atanisababishia matatizo, mkorofi sana yule.
We naye vipi babu, mbona muoga? Yaani mimi nitadanga lakini wewe ndo chaguo langu. Ndo maana mali zangu zote nakupa wewe.
Sawa, ila Zuwena nitakutegemea mpaka lini? Mimi mwenyewe natamani kujenga, natamani pia kujitegemea.
Nimeshakwambia kwa mali nilizonazo nitakufanyia kila kitu.
I say da. Kwa nini umeniambia nisubiri hapa nje? Unataka kuniambia nini?
Ninachojua ninajua, unajua nataka nikwambie nini. Kitu ambacho nimekuitia hapa. Zuwena najua ni mtu wako. Kama mimi ni mkeo na unanisikiliza, nakwambiaje, muwache Zuwena, ila kama utaki endelea naye, alafu mimi nitajua cha kufanya.
We ni nani amekwambia mimi natembea na Zuwena?
Hichi kijiji kidogo sana, wazani watu hawaoni. Mume anauma sana mme wangu. Nenda kazini. Nije nisikie tena watembea na Zuwena. Wewe hutofanyika chochote, ila utakuja kuona huyo mwenzako, huyo mbilige mwenzako, nitamfanya nini?
Afadhali nimeukuta hapa hapa shambani kwako. Bwayombo, mimi nakupigia simu ya hupokei. Umesema unalipa deni langu baada ya wiki, naona kama mwezi waenda kukata na umekaa kimya tu. Ndugu yangu sijapata. Ah, we bwana Yombo usinitanie. Utakosaje wakati nyie mna mali chungu nzima? Nataka hela yangu, simu zangu hupokei. Kaka, nimekwambiaje? Sina, sijapata. Sasa sikize kwa makini. Nyie mkishamaliza shida zenu mnaona kama si wengine hatuna shida. Nisikilize. Huyo Zuwena mwenyewe ndo kashindikana. Hiyo familia yenu inaonekana kama laana inawatafuna kidogo kidogo. Sasa nisikilize, nataka hela yangu. Leo tukiachana mguu hapa najua hunipi tena, nataka hiyo hela yangu. Ulikuja ukaanza kudai vizuri, hapo mwisho ndo ulipokuja ukaharibu. Usione nimekaa kimya ukajua labda minyoo ya aibu waga ninayo. Sina hata mmoja. Umeyakanyaga, acha nikusuuze nayo. Familia yangu na deni lako vimeingilianaje na huo mdomo kama kwapa la mbu? Sasa sikulipi, andamana. Kama mie ndo Mpemba, mimi ndo Bwana Omar, utanilipa hela yangu. Naenda kwa serikali za mitaa, utakuja kunilipia hapo hapo. Aliyekwambia mimi naogopa serikali za mitaa nani? Au namuogopa mwenyekiti? Namuogopa mwenyekiti gani? Yule yule na tumbo lake kama kameza nyati. Tena wewe kenge malaya mkubwa, sikutaka kuongea lakini wewe nyoka mfiwa ndio umeenda kunikologa. Hela yako sikupi. Kwanza hela yenyewe ni kama uliiba. Umenipa tu, sijui iliishaje. Sasa hivi unaanza kuniambia nyanga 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 nyanga. Sijui. Sasa sikulipi, andamana. Chibu baba, beba jembe, twende nyumbani. Basa wewe ondoka, ila kama ni ya kheri yatafahamika. Hivi wewe una akili kweli? Ni kwa nini umekuja kuniitia huku msituni na unajua ukionekana hapa kijijini utaleta madhara makubwa sana hapa kijijini? Nani akwambia ujitokeze huku? Nimekwambia uvumilie, bado siku mbili tu umetoka nje. Imekuwaje? Ukija kuonekana hapa kijijini watakuua. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Mbona katoka nje mwezi haujatokeza? Huyu mwa itafutia matatizo. Haya, katoka nje. Wanakijiji wakija kumuona, so wangemuua.
Kaka alikuwa anaongea na nani? Na kaenda wapi? Mbona ule simuoni tena? Kuna vitu vinaendelea hapa kijijini sivielewi. Ila nitajua tu.
Sasa ni kama tulivyoongea. Hili hapa eneo lote ni la kwangu. Kwa hiyo kuanzia leo itakuwa mali yako, utasaini kuanzia shamba lote ili unavyoona ukubwa wote itakuwa ni mali yako na hakuna atakaye kusumbua.
Basi twende tukaandikishane nikupe pesa. Mambo mengine yaendelee.
Sawa basi twende hapo hapa hivi utajenga au utaendelea kulimisha?
Hapa nitajua nitafanya nini, nitaangalia. Lakini sasa simvune kwanza haya mazao ili pabaki pakavu.
Usijali bwana, wewe mazao utakatakata tu utatupa, utachoma moto, si utachoma moto shamba zima, haina shida. Hii mali ni yako, ishakuwa ya kwako. Twende tukasayo, nipe pesa mimi niondoke.
Sawa sawa. Kaka, hivi unachokisema hapa ni kweli au? Yani Zuwena kauza shamba tena bila taarifa, na wewe ndio mkubwa kwenye familia uliobaki kweli? Anatakiwa kusikilize, imekuwaje kauza shamba taarifa hakuna? Kaka, tutaishi vipi?
Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo ndo sielewi kabisa. Huyu Batamaji kaenda kufanya maamuzi anajua mwenyewe na Mungu wake. Sasa nitajua cha kufanya, atajuta kuzaliwa.
Kaka, fanya kitu, mwanamke hawezi kutupelekesha hivi.
Nenda nyumbani nakuja, kuna kitu nimekifikiria.
Unaenda wapi?
Nenda nyumbani nakuja.
Yaani leo nimejaa pede Zuwena. Nasemaje? Nasemaje? Agizeni machokitaka bili yote kwangu, kunyweni mpaka baa nzima ishi vinywaji. Mimi ndo tajiri Zuwena. Leo ni tiinye mpaka tilewe. Hakuna mtu kutoka humu ndani, baa nzima nanywesha pombe. Na wewe unaimba huko leo lazima nikutunze madola.
Nimeitisha hichi hapa kikao, nataka kusema jambo. Marehemu kabla hajafa alisema nimuoe Zuwena. Sasa kesho saa 7 mchana nataka nimuoe Zuwena, nataka mshenga. Nisije nikafanya mkasema mambo kijiji yamefanya kinyume. Nimesema mapema, marehemu alisema mke wake aolewe na mimi. Kesho saa 7 mchana namuoa, natafuta mshenga.
Yaani umuoe Zuwena? Mbona hapa kijijini kwetu hakuna imila?
Mwenyekiti, usijifanye unajua sana. Mila itakuwepo. Mwenye mke ndo amesema mimi ni muoe mke wake. Sasa wewe unabisha kama nani? Mke wake au nani yake? Mbona unataka kunaweza kunichokonoa minyoo ya fujo?
Sawa, kama marehemu alisema, basi sawa, mimi sina kipingamizi.
Utapingaje uchasikia kuna wali?
Shemeji Yombo, Yombo, hebu toa kwanza huko ndani niongee naye mtu mzima, asijimnali fisadi wa motono usijua mabaya, mzee mzima upala wa bure. Toka huko ndani tuongee.
Nini na wewe na hizo fujo?
Ni kitu gani kimekufanya kwenda kunitangazia ndoa mimi mchana, kesho mchana naolewa kweli?
Ulikuwa baa pombe ikakata. Sasa wewe unataka nikutangazie nini? Kifo au? Alafu uwe unakuja taratibu. Nimelala unataka kupayuka. Sijui nani asidi munali, sijui asidi munali visadi wa motoni. Huko motoni ushafika. Tena mama twafa twafa na hicho kichwa kama kidonge cha maumivu. Sura imekushuka kama kunguni aliyeuliwa kwenye kona ya kitanda. Mshenzi nini? Wewe kichwa kasirisha hapo nini? Ndoa au?
Kilicho nikasirisha ndio ni ndoa. Naanzaje kuolewa na wewe wakati wewe ni shemeji yangu?
Eti babu, babua zako zangu hutaziweza. Sasa nikinyamaza utanitia kidole cha jicho. Hivyo mwanamke kabisa ni umeachua familia na mume wako. Ni wakwenda kuuza shamba tunayoitegemea familia kulishia familia. Kwa ujumla umeenda kuuza lote. Kweli una akili kweli wewe?
Ndiyo, nimeuza ukutaka Shamba limejaa miogo, matembele kama nyumba tunafuga mbuzi.
Leo ndio naona sisi ni mbuzi. Marehemu mume wakati yupo ulikuwa mstari wa mbele kwenda kukata miogo na nayo matembele. Sasa hivi unasema sisi ni mbuzi.
Babu we, hicho sicho kilichonileta. Kwanza nimeuza ni mali yangu. Kilichonileta ni kwamba imekuwaje umetangaza naolewa kesho mchana?
Ulitaka nikuoe jioni, una majibu. Sasa nataka nikuoneshe rangi yangu halisi. Ndoa ni kesho mchana. Sasa leo kazulule ya mwisho. Shinda usiku kucha, asubuhi uamkie nyumbani. Kesho utashinda ndani. Sasa nikuone kesho umetoka, nitakupiga maji utaita mma. Ndoa utaenda kufungia hospitalini.
Tutaona kama nitaolewa.
Sawa.
Yaani shogangu hapa sielewi, naona tafarani tu. Yule mzee kaenda kutangaza ndoa, kichwa kinaniuma sana. Inatakiwa nifanye kitu mapema kabla ya saa 7. Muda wa harusi ni saa 7. Natakiwa nifanye kitu ili ndoa isifanyikiwe. Sasa hapa shoga yangu mimi nitakusaidiaje? Nawaza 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 na kuwazua, sijui cha kufanya. Hebu fikiria tufanye kitu gani? Nimepata kitu. Ni ngumu lakini sawa shoga yangu nitafanya hivyo. Ukifanikisha hii kazi nitakupa milioni 3 za kufanikisha hii kazi.
Kwani hapa kijijini inaendelea mambo gani? Sielewi kabisa, yani imekuwaje kuhusu ugonjwa wa kaka wa ghafla, mama naye pia kaumwa ghafla. Afu kwa nini kaka ana wasiwasi hivi? Na jana alikuwa anaongea nani usiku kule msituni? Maana sura pia sikuiona. Yaani mambo yanaendelea kijijini hapa mimi hata sielewi kwa kweli.
Diamond, habari?
Salama. Nani na umetokea wapi pia?
Nifuate na nitakupa majibu yote ya maswali yako.
We nani kwani?
Naitwa Taitana. Twende, nifate.
Huyu mbona kama mzimu, kama jini? Njia ya kupitia ni moja, mimi sijaona katokea wapi.
Unachokifikiria huenda ikawa ni kweli. Twende, ni ya kuonesha maovu ya kakako.
Kakaangu yupi?
Wote wawili.
ZUWENA. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Delvic, siwezi kuolewa na yule babu kizee. Wewe ndo mpenzi wangu. Siwezi kabisa kuolewa. Hata dunia ipasuke atoke malaika gani ananiambie na yule babu kizee. Siwezi. Naanzaje kwanza? Nishakwambia wewe ndo mpenzi wangu.
Yani sawa, lakini yani hata sielewi nijibu nini. Ndoa ishatangazwa tayari. Hapa kijijini kila mmoja ajua kama kesho unaolewa saa 7. Utakuwa mke wa mtu ZUWENA.
Ninasemaje? Narudia tena. Tulia, mimi ndo ZUWENA. Nipo lazi kuharibu pesa ili kuharibu hili jambo. Siwezi kuolewa na yule. Nishapanga mpango kila kitu. Labda jioe yeye mwenyewe hiyo kesho.
Sawa, ngoja tuone.
Basi tuachane na hayo. Una hela ya kutumia kesho?
Hapana, sina mpenzi.
Haya, twende kwako nikakupe. Alafu wewe unajiamini bwana. Wewe jiamini, nishakupa uhuru lakini unashindwa kuutumia. Mimi ni ZUWENA, niombe kama hauna pesa. Twende kwako nikakupe.
Basi mpenzi wangu twende.
Hivi shoga yangu, nayoyasikia hapa mtaani ni ya ukweli kweli? Tajiri wa kijiji huyu anajiita PDG ZUWENA ni wa kuolewa na Yombo yule baba mwenye maneno, akiongea wewe, akiongea neno moja wewe yake anao 10. Hivi kweli ni wa kuolewa na yale matashtiti yake yote hapa kijijini? Yaani shoga yangu, hicho anachokisema mimi mwenyewe hapa hata hakikae kichwani. Nimesikia kwa Madebora nikajua Madebora naye muongo. Sasa unajua Madebora naye muongo muongo, mnafiki mnafiki, nikajua ni uongo. Ni kweli hakuna uongo wowote. Na Yombo ndo katangaza kesho mchana kweupe anamuoa shemeji yake, na wakati kijijini hapa hiyo mila haipo. Yaani hapa kijijini sijui kesho kutakuwa na hali gani. Sema sawa, wacha waoane ili kijiji kichangamke. Yaani hakuna mwenye akili pale hata mmoja. Sema tusiwatabilie, ngoja tuone kesho mwisho wake itakuwa vipi.
Yaani mpenzi, hapa nachokiwaza mimi naona nilale huku huku tu, yaani sijisikii kurudi nyumbani kwa kweli.
Nani tena wagonga hodi? Mimi sina miadi ya kuonana na mtu. Mpenzi wangu, hebu ngoja nikaangalia na agonga afu nakuja. Karibu.
Sina mengi zaidi ya kukwambia hivi. Mwambie ZUWENA anaitwa na mume wake mtarajiwa. Kabla sijaanza kile nilichopewa na Mungu nikakujazia watu.
Diamond, inatakiwa ujue maovu ya kaka zako mpaka kumpelekea huyo mmoja kufa. Naweza nikaanza na huyo kakako mkubwa Yombo. Mwaka jana kulitokea mchawi hatari sana hapa kijijini ambaye alitaka kuuawa. Yombo akamtorosha na yeye ndo anajua alipo, na huyo mchawi atakuja kumaliza familia yenu mmoja baada ya mwingine. Sasa mimi nitakufanya uwe msanii mkubwa, ila na mimi nataka unisaidie kazi moja.
Yaani mpaka sasa hivi sijaelewa kitu. Hayo yote mbona mageni sijaelewa. Yaani kaka kufa, mchawi wa kijiji, nikusaidie kazi, yaani mpaka sasa hivi sijakuelewa.
Utaelewa tu ukiyaona, ila niahidi nikikusaidia na mimi utanisaidia kwenye kisasi changu.
Kisasi? Kisasi gani?
Kisasi changu mimi Taitana.
Unaweza ukanipa historia yako kidogo?
Ndio, naweza nikakupa.
Ninasema hivi, mtowe ZUWENA.
ZUWENA humu ndani hayumo.
Nimeanza kuongea tena, narudia kwa kistaarabu tu. Kaka, namuomba ZUWENA niondoke naye. Unadhani mimi sikujui? Ninakujua vizuri, unatoka na ZUWENA hata kabla ya marehemu hajafa. Ila basi nilisiri mdomo wangu nisije nikabwatuka. Sasa huyo aliyeko ndani ambaye ni mke wa marehemu na ni mke wa Yombo Manumbu mpya. Sasa ni bora ucheze na marehemu kuliko kucheza na mimi. Mimi ni mafia. Mtoe humo ndani kabla sijakuonesha what my mama gives me.
Alafu mzee, labda nikwambie kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Ujue au mweki mtu awe huru. Kwa nini unamlazimisha mtu ambaye hakupendi? Huoni umri wako ushaenda? Unataka kumuoa tena shemeji yako. Si ukatafute saizi yako wewe.
Naona nikikunyamazia utanitobola macho. Acha nikupe intro kidogo ya rangi yangu. Eti umri umeenda, ushakutana nao Uturuki. Alafu ukome tena kuniambia nitafute saizi yangu. Na naoa kiatu mimi, labda nitafute na namba 43 ili tuendane. We kijana mwecheni kama mbwa kilema, nitakulamba mabuti sasa hivi. Naona haunijui, unijui. Sasa kama unajipenda, nataka umtoe huyo mwanamke huko ndani.
Ngoja nikamlete brother.
Shine.
ZUWENA, shemeji yako kakufuata. Nilikwambia yule mzee ni mkorofi. Haya, nenda, amekufuata.
Delvic, hiyo kazi na mimi, acha nikaongee naye.
Na kesho nikisikia umeolewa, hata salamu tusipeane.
Ngoja kwanza nikaonane naye. Wewe, ni nini kunifuatilia mpaka kwa nyumba za watu? Unataka nini?
Huyo mwanaume wako mfupi kama situli ya kujinyongea hajakwambia?
Hujanijibu, umekuja kufanya nini?
Kwa hiyo nianze kujielezea upya. Nachokitaka mimi, hamka hapo twende nyumbani au uende nimekuzimisha.
A na B yote sawa.
Haya, utaenda umezimia.
Kabla sijafa nilikuwa na dada yangu.
Kabla hujafa, ina maana wewe ulishakufa?
Ndiyo, na kaka yako ndio aliyeniua mimi akishirikiana na mchawi wa kijiji.
Mchawi wa kijiji au ndo yule aliyekuwa anaongea na kaka Yombo usiku?
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Una maana gani kusema kaka ndo kakuua akishirikiana na mchawi wa kijiji? Ina maana anahusika ni mmoja tu kwenye kifo chako au ni wote?
Ni wote wawili. Ukinisikiliza nitakachokwambia utaelewa kipi kilichonikuta.
Taitana, nakusikiliza, hebu nipe hiyo habari.
Jina langu kamili naitwa Taitana Moses. Nilikuwa mpenzi wa huyo kaka yako Yombo. Siku moja alienda kwa Kalunde ambaye ni mchawi wa kijiji. Anajulikana kama Kalunde. Hapa kijijini anajulikana kijiji kizima, yeye ndo mchawi wa kwanza na wa mwisho kutokea. Alienda kutaka apewe nguvu na afanye tajiri. Mchawi wa kijiji akamwambia atafute damu ya binti Bikra. Akaamua kwenda kumshirikisha kaka yake huo mpango ili wote wawe matajiri, lakini iliambatanishwa na sadaka. Yaani nikisema sadaka na maanisha akipata damu ya binti Bikra, kila mmoja atoe mtu ambaye anampenda katika familia yake, na kila mwaka wanatoa sadaka za watu wanaowapenda. Kutokana na Yombo alikuwa anajua mimi ni nani, alikuwa anajua mimi ni Bikra. Kwa hiyo akaamua kunifanyia ukatili huo wa kuniua bila kuwa na huruma ili apate mali. Siku moja mtoto wa mfalme wa hapa kijijini alipotea, hivyo ikawalazimu kijiji kizima waanze kumtafuta yuko wapi. Walimkuta kwa mchawi wa kijiji akiwa kawekwa kama msukule. Hivyo ndo siku ya wanakijiji walipata hasira kali na kuamua kumpiga na kumuua huyo mchawi wa kijiji, lakini alitoweka ghafla, mpaka leo hajulikani yuko wapi. Na Yombo kwenye sadaka alianza kuandika kaka yake ndo awe wa kwanza kutoweka kwenye sadaka, ndo maana kaka yake kawa wa kwanza kufa, maana alimzunguluka. Anayefuata ni mama yenu, ndo maana anaumwa, na wewe ndo utaisaidia familia, na wewe pia ndo utasaidia kulipa kisasi changu na kumuondoa mama yako kwenye matatizo. Mimi sina nguvu za kumzuia Yombo kwa sababu yupo karibu na mchawi wa kijiji, na Yombo waga ana kinga ndani kwenye mwili wake, kwa hiyo ni ngumu sana kumpata kichawi. Hakikisha unafanya hili ninalokuambia.
Kumbe huo ndo mpango wa kaka. Sasa hapa hakuna ndoa, nitahakikisha naivunja na mama nitamsaidia pia. Hebu niambie nifanye nini ili kuzuia haya mambo yote?
Hivi wanini lakini utanipigaje hivyo kama mtoto wako? Hata kunioa hujanioa, ukinioa utaniua wewe.
Sasa hapo nimekupiga, nimekupapasa ili urudi nyumbani. Wewe unajua kipigo changu. Wewe ni kupiga mpaka masikio na yataziba, hata maumivu hutoyasikia. Hebu usinipigishe domo hapa. Pumzika, kesho ni ndoa. Endelea kuongea, kesho utafunga ndoa na mabandeji.
Nishasema kesho siolewi.
Utaolewa hata kwa visu, mumeo ndo nishasema.
Na mimi sinoneolewa, nimesema hivi siolewi.
Sasa endelea kunibishia. Endelea hivyo hivyo, utawala umezilai. Endelea kunichongolea huo mdomo. Kwanza huyo Diamond mwenyewe yuko wapi? Sijamuona muda mrefu.
Ebu wahi nyumbani asije akushtukia, na usimwambie chochote kuhusu Tatiana, hata usimtajie jina langu asije agundua chochote.
Sawa Tatiana, nimekuelewa. Kwani una wazazi?
Usijali, ni mapema sana, utaelewa hili. Kesho tutaonana mapema ili ndoa isifanikiwe.
Sawa Tatiana.
Nimeshakwambia usiwe na haraka na visasi. Mimi ndo nitakusaidia vyote. Hebu kuwa muelewa. Haya mimi nafanya kwa ajili yako. Haya, rudi unapokaa na hakikisha utoki tena, niache ndoa iishe kwanza. Ehe, we naye. Usiku huu wote ulikuwa wapi? Umeanza kuzoea mazingira ya watu usiku usiku eti? Haujui kama kesho nina ndoa? Umeshinda kuja hapa kunisaidia saidia kusambaza sambaza taarifa kwa watu. Umeshinda kuja kumsaidia kakako.
Kaka, naomba kwanza niulize swali moja. Kwani lazima muoe Zuwena, si utafute mtu mwingine?
Unasikia wivu au? Wataka nikuoe wewe au?
Sio hivyo kaka. Hebu achana nayo mambo ya ndoa kaka. Tuangalie kwanza hali ya mama.
Kwani hiyo hali ya mama ndio inaoa au mimi? Hebu ingia ndani. Usitake kunibadilisha mawazo nikakuonyesha rangi zangu zote. Ingia ndani, subiri kesho wali ule ujambe ushibe. Shemeji yako anaolewa na mimi.
Hapo umenipa advance asubuhi na mapema naanza kazi. Hodi hapa wenye nyumba, naombeni mtoke nje. Sisi hapa tumetoka dawati la wanawake, tumekuja kupinga ndoa ya Zuwena na Yombo. Huu hapa ni unyanyasaji.
Zuwena, asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata.
Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Na wewe nini asubuhi kwenye milango ya watu?
Nipo hapa kwa ajili ya kusimamia haki za wanawake.
Kwa hiyo mmekuja kusimamia haki ya nani?
Ya ZUWENA. Utamuoaje shemeji yako? Huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa hiyo wewe ndo dawati la wanawake. Umesubiri tangaze ndoa ndio uje ulete matumbo yako mbele hapa kuzuia ndoa. Alafu wewe sisimizi mgumba, unajifanya kihelehele. Ninakujua mwanzo mwisho. Wewe si muuza nyanya pale sokoni. Dawati la wanawake umeenda lini? Kwanza wanakupokeaje huko kwenye madawati ya wanawake? Una kitambi, kitambi kama cha Mzee Salumu. Wewe mwanamke au sponsor? Wajifanya sijui nini, wanaona mimi sina akili.
Kimeumana.
Nitakupiga mawe nikubomoe kizazi. Ndo kwanza nawaza kuoa. Haya, naanza kuwaza hapa ndio inafanyikaje? Watu wanakula nini? Nyie ndo mnakuja hapa. Sijui tunataka haki ya ZUWENA. Nikiwapa haki yake namuoa nani? Hebu nitokeni hapa.
Hapa tayari plan ishaharibika. Hapa tushafeli. Sasa hapa tunafanyaje? Au tunatumia plan B? ZUWENA hawezi kuolewa. Ngoja nioneshe plan B ni ipi. Mwenyekiti, imekuwaje paka umemruhusu Yombo aende akamuoe ZUWENA? Uje mambo mengine tutakuja kusababisha wenyewe iwe kama laana hapa kijijini.
Mbona mnaletea lawama? Yeye ndo kaamua kuoa na kaka yake ndo aliandika kwamba mke wake aolewe na Yombo. Sasa mimi nifanyeje? Mnataka mimi nifanyeje? Na anaweza kumzuia Yombo? Nimpe hii kazi. Hakuna anayeweza hata mmoja. Yombo mnamjua kijiji kizima alivyokuwa mkorofi.
Tatiana, nimewahi kwako asubuhi na mapema sana ili niweze kujua nawezaje kuzuia ndoa ya Yombo na ZUWENA.
Njia ni kumuiba ZUWENA.
Kumuiba kivipi?
Inatakiwa tumfanyie kitu ukifika nyumbani.
Sawa, nitafanya hivyo.
Yaani kila saa zidi kuchanganyikiwa tu. Leo ndo ndoa na imebaki siku moja tu ya kafara ikamilike, na huyu ZUWENA ndo atamfuata mume wake na mali zitakuwa upande wangu. Yaani mambo yazidi kuwa mazito.
Ah, Yombo, Yombo, Yombo rafiki yangu. Ah, nasikia na mwanzo wewe na ndugu yangu. Sasa nani atachangamsha mtaa?
Vaa wigi uchangamshe mtaa, kwa lazima achangamshe peke yake. Yaani mwanaume unakuwa mbea mbea tu, hata ipendezi.
Ah, Yombo, tatizo lako unai kupaniki sana. Mimi ndugu yako wewe, wewe ni mtani wangu, wewe ni mtani wangu kabisa wewe.
Tangu lini Msukuma akawa mtani wa Wahehe? Ni bora Masai, so Masai ni binadamu. Wangekuwa ni wanyama kama mbwa mngewala, maana nyie ni kawaida yenu kula walinzi. Hebu niache usinichanganye.
Kuna wali lakini
Uliulima wewe au? Nenda shambani katafune mpunga kama una hamu na wali.
Yaani hapa yatakiwa na wewe mwenyewe afike ili aone kila kitu kilichotokea hapa. Na kweli maana sio kwa kubomoa huku, yani tumesikia tu mara moja mpaka sasa hivi hatujasikia chochote.
Kuna nini hapa? Mbona mmejazia watu?
Tumekuta mlango umevunjwa na ZUWENA pia ndani hayupo.
Unasemaje? Yaani bibi harusi kaondoka?
Huu mpango mbona siujui? ZUWENA kaenda wapi?
ZUWENA, asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi.
Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na yani, hebu nieleweshe, Zuwena kaenda wapi? Na nimetoka nimemwacha ndani, nimefunga mlango.
Yani kaka, nimefika hapa mimi, nimekuta mlango umebomolewa, nikajua ni wewe labda umepoteza funguo. Naingia ndani sikuoni wewe, na Zuwena pia simuoni, na ulisema umemfungia.
Mbona mpango wataka kuharibika? Leo lazima Zuwena apatikane. Chibu, mguu wako mguu wangu, kumtafuta Zuwena apatikane kabla ya jua kuzama, la sivyo kijiji nitakichafua na watu ndo watanijua mimi ni nani. Sasa pita kona yako nipite kona yangu, tukutane hapa tumlete Zuwena.
Sasa hapo mpango umeenda vizuri, nimekukomesha kaka. Hakuna ndoa. Tatiana, asante sana, mama yangu lazima apone. Kaka yangu ni mnyama sana huyu.
Jamani, kwani udugu wangu ameenda wapi Zuwena? Mbona huu mpango mimi mpya siujui?
Na nyie mlojaa hapo nje nasemaje? Toweni hivyo visiketi vyenu kama mnaruka maji, umbea tu. Zuwena kapotea, amekuja kuja hapa kujaza nzi, nyie ndo mnayemuoa. Na ninasemaje? Kama kuna mtu kahusika kati yenu atalipa. Nafumba nikifumbua nisiwaone. Na ninasemaje? Ndoa ipo jioni, mje kula. Nisipompata Zuwena huko aliko atarudi maiti.
Hichi kiapo mbona kizito?
Chibu, nasemaje? Pita unapopajua, nipite ninapopajua, turudi na Zuwena kabla ya saa 1 jioni.
Sawa kaka.
Mwenyekiti, Zuwena kapotea. Sasa nimekuja kutoa onyo. Ongea na wananchi wako kwamba Zuwena asipoonekana kesho tutaamka na tetemeko la ardhi.
Yombo, labda nikuulize swali dogo tu. Wakati unamficha ulimshirikisha nani? Wewe ndio utajua utamtolea wapi. Wewe una maadui wangapi hapa kijijini? Hebu usinichanganye, nina kazi nyingi sana za kufanya.
Narudia tena, mwenyekiti, tangaza kwa watu wako Zuwena apatikane jioni, la sivyo nitafufua kilichopotea miaka kadhaa iliyopita na mtaniona mimi ni mbaya.
Una maana gani kusema hivyo?
Fuata nilichokwambia.
Tatiana, tunafanyaje sasa? Zuwena kaka anamtaka kwa hali na mali, na inaonekana ana hasira sana. Amesema jioni asipopatikana inaonekana kuna kitu anaweza akifanya, na akijua mimi ndo nimemtorosha Zuwena, sijui kipi atanifanya.
Naweza sema ni kweli akaleta maafa, maana yupo na Kalunde mchawi wa kijiji, yeye ndo kamficha na anajua mchawi yule ana nguvu sana, ndo maana anataka kumuoa Zuwena ili mali zirudi upande wake na amtoe kafara ikiambatana na mama yako. Maana kafara yake ya kwanza ilikuwa atoe mke na mke hana. Alivonitoa mimi sikuwa mke wake, hakunioa, kwa hiyo masharti hakuelewa vizuri. Na kisasi changu utakuja kujua kimebeba vitu vingapi.
Tatiana, ni kama unanichanganya. Hebu niambie, tunamfanyaje? Maana Zuwena nimemzimisha mpaka sasa hivi hajazinduka na hajui yuko wapi mpaka sasa hivi hapa.
Nenda kajifanye unamtafuta Zuwena ili kakaako asije akushtukia. Saa 9 uje hapa tujue tunafanya nini.
Sawa Tatiana, ila kuna kitu kimoja hapa sijaelewa. Au mimi ndo sielewi. Tatiana ni jini au mzimu? Mbona kama ni jini, mbona anamuogopa kaka? Au bado hana nguvu sana? Kama sema mengine hanihusu.
Zuwena kapotea asubuhi. Sasa nataka uniambie kaenda wapi? Najua una uwezo mkubwa. Tatiana, nataka kujua Zuwena yuko wapi. La sivyo nitageuza hichi kijiji kuwa jehanamu.
Tatiana? Tatiana gani wakati Tatiana yule kule? Kwani aliyopona kaka ni Tatiana na yule kule ni Tatiana gani?
Zuwena, asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.